Ruto tutaongea hivi na yeye, asipotufanyia tutamuuliza, si ni kweli? Mutatuma Mwesh Jane, mutatuma Tabitha. Ni mtu vile unasikia unampigia simu anachukua. Yes Tabi, what is wrong? What can, and I know he's not going to change, isn't it? Sasa mi namuitaga baba, I respect him, lakini baba miaka imeenda, isn't it? Wacha tusisubue baba. Baba sasa apumuzike, apewe chakula, apelekwe walks, apewe massage, lakini tuache wale wa kukimbia, si ni kweli? Watu wa kukimbia wakimbie, na tuachie watu. Na ni vizuri, asante mumesema mimi miji miji, nilikuwa nimefikiria mtasema mzee. Sasa mjue sasa kazi, na ujue mimi na Jane ndio wazee. Si umeona wao wamesimama pale, vijana wetu. Si umeona akina Ndindi Nyoros, mnaona kazi itafanywa. Me when I was their age, I think I was working 48 hours. Even now sijawacha, I can work for 48 hours. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni kitu tunaomba. Tupatieni, mtuulize kwa nini hamkutufanyia kazi. Nitahakikisha zile sheria zimewekwa, especially kule Turkana mliona yule governor, maneno ya petroleum alisema 25%. Hizo law ndio zitakuwa applied hapa. I won't just give one example ya hiyo Mount Longonot. Hiyo national park inaokota wakati hakukuwa na hii COVID 1 billion Kenya shillings at the end of the year. 25% ni 250 million. Hiyo sita imetosha kuunda hiyo nini? Hiyo fence. Si ni kweli? Ili wanyama wasitoke. Si ni kweli? Ile power inatoka hapa katika Nakuru County. 50% ile tunahakikisha katika Kenya imetoka hapa. Tuko pamoja? Na mimi sasa nikitembea nasikia hata watu wafanyikazi hawaajiliwi uko wapi katika hiyo geothermal. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nitakuwa mtetezi wenyu. Nitakuwa nini? Mtetezi wenyu. Na nihakikishe mumepata rights zenyu vile inatakikana. Tuko pamoja? Agriculture tuko number 2. Tuna contribute 40% in the national GDP. Kwa hivyo hiyo agriculture yetu ni value addition inataka. Si ni kweli? Tuunde industries za value addition ili tuongeze value katika agriculture yetu. Na mnajua hii iko hapa Panaford. Si ni kweli? Si ilifungwa? Ilifungwa kwa nini? Hatujui. Si ni kweli? Sasa mkiwa na super senator wenyu ataenda afufue hizo industries zimefanywa nini? Zimefungwa ili isupport agriculture yetu. That time ilikuwa inaajiri watu 7,000. Saa hii ingekuwa pengine over 20,000. Si ni kweli? Kwa hivyo what am I saying? Hii county is one of the richest, na nitahakikisha tumebadilisha maisha ya wananchi.
Hiyo serikali itakuwa ya Martha ama ya Raila? Sasa sisi tumeamua, Martha, wewe kaa hapo, hatutatupa mshale kwako kwa sababu hatutaki kukuumiza, jue ni mtoto wetu, lakini tunaona unatumiwa kama ngao pale. We will not accept. Tunaambiwa wamama sasa tuchague kitendawili ati kwa sababu ako na mama pale mbele. Tukauliza huyu mama mwenyewe, the real person, yeye alisimama urais, tulimchagua. Sasa tunamchagua ati kwa sababu ameshikwa mkono na mtu mwingine? Kwa sababu it is not Martha, ni yule mtu tuliambiwa na Uhuru, Ako ni mwenda wazimu, Kimodo tuli, Sasa si wajinga waliisha, na kazi ya bunge inafanyika kwa kamati. Vile unasikia nikisema mambo ya health, Ni ya county government. Nikiwekwa kwa county, kwa health committee, ninaweza changia ama kuomba usaidizi kwa sababu niko kwa hiyo kamati. Na ndio nilete hiyo land clinic ambayo imeanza kuleta matunda. Kuna watu wengi zaidi ya milioni 8 wamepata titles. Ni kwa sababu nilikuwa kwa kamati ya ardhi. I was in the lands committee. Ukiwa kwa kamati ya security, mtaketi pale bunge useme angalau kuna recruitment, lakini nipe vijana kadhaa. Yaani kazi inafanyika kwa kamati. Ukiwa independent, wewe ni ukae tu pale weterere rĩrĩa Ngai agoka. So it is very very important kuchagua chama. Nilienda kuona wamama wakongwe jana. Mama ananiambia sasa hii mtu amesema atafunga mtumba, na mimi nikiteremka hapa Naivasha nikiwa na 200 nakuja na kiatu. Anataka nifanye nini? Ni kwa sababu hawajui ile shida Wanjiku ako naye. Wamama wana biashara ya mitumba, vijana wana biashara ya mitumba. Sasa tuambie vile utafanya, lakini ile tunafanya usifunge. Hapo aliguza pabaya hapo, Kwa sababu hutujui, you don't know us.